E bwana, mambo vipi popote ulipo, by the way, nahisi utakuwa poa kabisa. Kumbuka kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Mradi wa umeme wa Julius Nyerere ni moja ya mradi unaotekelezwa kwa uweredi mkubwa sana. Sote tunajua mwezi wa sita mwaka huu ndio tulitegemea kuwasha mitambo na mtambo namba 9 kwa mara ya kwanza, lakini kwa jitihada za serikali na wakandarasi tuliweza kusogeza ratiba za kuwasha mtambo huu hadi mwezi wa pili. Jana tumefanikiwa kufanya majaribio na ukamilifu kwenye mtambo namba 9 na tumeuteua kwenye uwezo wa mwisho wa megawati 235. Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati, amezungumza. Tuliahidi mwezi huu tuna ratiba ya kuzindua mtambo huu na ratiba hii iko pale pale. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutuvumilia. Matumizi ya umeme yanategemeana. Tukizalisha mwezi huu mgao utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu tunazalisha megawati 235 na mwezi wa tatu tutazalisha megawati 235, hivyo zitakuwa megawati 470. Uhakika ni kwamba kufikia mwezi wa tatu mgao wa umeme utaisha nchini. Ameyazungumza hayo naibu waziri wa nishati ya umeme Judith Kapinga. Kwa taarifa nyingine zaidi usisahau kubonyeza alama ya kengele, pia alama ya subscribe ili kutupata vizuri kabisa. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV, mimi naitwa Wizo wa Watu.